Habari, naitwa Neema Ole Ndemno, ni wakili wa kujitegemea na pia ni mwanafunzi wa stashahada ya uzamivu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea ushirikishwaji wa vijana na watoto katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia za nchi. Kama tunavyojua, vijana na watoto ni moja ya grupu au kikundi ambacho kimekuwa kikiathirika zaidi na mabadiliko ya tabia ya nchi, kwani watoto na vijana wamekuwa na uelewa mdogo, lakini pia hawana zile skills za kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, na zaidi ni watu ambao hawajachangia katika tatizo hili, lakini wamekuwa ni wahanga wa athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Na kama inavyoelezewa, mabadiliko ya tabia ya nchi yameweza kuwaathiri vijana na watoto na hususani kwenye eneo la afya yao, kwenye eneo la nutrition kwa maana ya virutubisho, kwenye eneo la elimu yao, imeweza kuathiri pia elimu yao, lakini pia imeweza kuathiri hata maendeleo yao, imeweza kuathiri hata ile survival ya maisha yao kwa ujumla. Kwa nini? Kwa sababu yanapotokea mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa mfano kukitokea ukame, watoto wengi wanakuwa wanakosa, kunakuwa na ukosefu wa maji, kunakuwa na ukosefu wa vyakula. Kwa mfano kwenye jamii za kifugaji au zile jamii za waokota matunda, inapotokea ukame, mzazi kama baba ambaye ndio tunamuita breadwinner wa familia, inabidi aache familia na ili aweze kwenda mbele kwenda kutafuta vyakula cha mifugo yake ili mifugo yake isiweze kufa. Na hapo akiacha hivyo familia, mara nyingi unakuta mtoto kama ni yuko shuleni au ameachwa na mama, unakuta kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinayumba kwenye familia. Kwanza mtoto anakuwa amekatishwa kuishi na wazazi wake kwa maana ya baba na mama kwa hapo hapo, lakini hapo hapo kwa sababu baba ameondoka, huku nyuma unakuta hajaacha hela ya kutumia matumizi pale nyumbani, kwa mtoto moja kwa moja anaweza akakosa mahitaji muhimu ya yeye kuendelea na masomo yake. Kwa hiyo wengine kuna mifano hai ambayo imetokea katika jamii hizo, watoto unakuta labda yuko boarding au yuko day school, anakuwa anakosa mahitaji yale muhimu ya kumsaidia kuendelea na kazi zake. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo inawakuta jamii, baadhi ya jamii kulingana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Athari nyingine imeweza kuathiri afya za watoto. Kwa nini? Kwa sababu watoto wanatakiwa wale mlo kamili ili waweze kukua. Mfano hususan jamii ambazo zinaokota matunda au jamii nyingine, drought au ukame umeweza kuathiri ukuaji wa vyakula, lakini pia mifugo pia imeweza kuathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo unakuta zile nutrients na chakula kinakuwa kinakosekana na hivyo kusababisha afya ya mtoto inazorota. Kwa hiyo kumekuwa na matatizo ya utapiamlo na magonjwa mengine. Lakini hapo hapo drought imesababisha kuna wadudu huwa wanatoka, pesticides, wanakuwa wanaongezeka. Kwa hiyo si tu kwenye mimea lakini hata kwa wanadamu. Magonjwa mengi ambayo yanahusiana na climate related diseases yamekuwa yakiathiri watoto hususani wa under 5 years. Kwa mfano kuna huu utafiti wa Save the Children ambao umesema hivi, wa UNICEF, according to UNICEF, kuna tafiti walifanya 2021 ambayo imeonyesha kabisa katika ulimwengu mzima approximate 1 billion of children wako at the high risk of the impact of the climate change, ambazo hizi zimekuwa zimesababisha matatizo mbalimbali katika jamii. Lakini hapo hapo Save the Children wamesema hivi 90% ya magonjwa yanayotokana na hizi climate crisis are likely to affect children under the age of 5. Kwa magonjwa mengi asilimia 90 yameweza kuwa ambayo yanatokana na mabadiliko ya tabia ya nchi yameweza kuathiri watoto wengi ambao wako under 5 years old. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa ambayo watoto wanakabiliana nayo. Lakini pia tunachoangalia hapa ni nini?
Ushirikishwaji, je, hawa watoto wanashirikishwa katika nyanja mbalimbali za kuweza kuleta kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi? Kwa kiasi fulani ndio, na kwa kiasi fulani bado. Kwa nini? Kwa sababu tukiangalia juhudi za serikali imejitahidi, wameweza kuweka baadhi ya masomo, mfano masomo ya mazingira kwenye zile school curricula. Mazingira ni nini, utunzaji wa mazingira, ile uchafuzi wa mazingira, land pollution, water pollution, wameweza kuweka kwenye school curriculum. Changamoto ni nini? Changamoto, kumbuka tuna watu wa aina mbili. Cha kwanza, zile curricula hazijaweza kuweka kinagaubaga, yani intensive kuhusiana na mambo ya topic ya climate change kwenye curricula. Lakini hapo hapo tuna watoto wa aina mbili, vijana na watoto wa aina mbili. Kuna wale ambao wako school, kuna wale wako out of school. Wale ambao wako school sawa, watapata hizi training kule kulingana na masomo, maanake iko ni part and parcel of their curricula. Kwa hiyo watajifunza, wataelewa. Vipi kuhusiana na hao ambao vijana ambao hawajapata nafasi ya kwenda shule? Je, wao wanajifunzia wapi? Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto. Lakini pia wito ni nini? Wito ni kwamba hivi vitu vinahitaji tuanze sisi. Mimi na wewe ni wajibu wangu. Tunapaswa tuanzishe midahalo ya kuibua hizi hoja katika ngazi ya kijiji kule, katika ngazi za kata, katika ngazi za mitaani, ili kuwafikia vijana wote katika ujumla wao. Lakini zaidi kuwaelimisha ni namna gani ambavyo wanaweza wakasaidika, wakawa mojawapo ya mabadiliko, yani chachu ya mabadiliko ya wao wenyewe kwa wenyewe, na kujiingiza katika kuleta suluhu za mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo kazi zetu sisi tunapaswa, inaanza mimi na wewe, tuungane kwa pamoja, tuanze kuwafundisha hawa vijana walioko, tuibue mijadala, iwe ni kwenye mitandao, iwe kwa wale ambao wako vijijini kule kwenye ngazi za vijiji, kwenye vikao vya vijiji, ili vijana wote kwa ujumla wake waweze kuelewa mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia tuwaeleze kwamba pia ni wajibu wao na wenyewe, ili waweze kujua kwamba wanapaswa waelewe kuhusiana na hii topic, lakini pia waje na mawazo mbadala au mawazo ambayo yanaweza yakaleta ubunifu fulani katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.